Jumanne ya leo. Rais William Ruto amezuru eneo la Mai Mahiu huku shughuli za uokozi na kutafuta miili ya watu ambao hawajulikani waliko kufuatia mkasa wa mafuriko Mai Mahiu katika kaunti ya Nakuru zikianza rasmi asubuhi ya leo. Shughuli hiyo inaendelezwa na maafisa wa polisi, shirika la Msalaba Mwekundu na huduma ya vijana ya NYS. Kufikia sasa miili 48 imeopolewa huku miili zaidi ikiendelea kutafutwa.
Katika makao kama haya ya mashule. Vile vile tumekubaliana ya kwamba tutawatafutia sehemu na county government itafanya kazi na provincial administration, tutawatafutia mahali mtaenda kuishi kwa muda, tukipanga vile mambo yenu tutakubaliana na nyinyi. Na tumesema kama serikali ya kwamba kuna sehemu nyingi Kenya ambayo iko na hatari kama hii inaweza kutokea. Pia sehemu hizo zote tutauliza wananchi waondoke mapema, kwa sababu ile forecast ya mvua tuko nayo ni kwamba mvua itaendelea. So na hatutaki maisha ya wananchi iwe hatarini. So tumekamilisha kama serikali kufanya mapping ya sehemu yote ambayo kuna hatari ya kutokea mafuriko ama kuna hatari ya kutokea landslide. Na kuanzia kesho tutawaambia wale wote wako katika hizo sehemu, riparian reserves na sehemu zingine, tutawasaidia kuondoka katika hiyo sehemu, ndio maisha yao isiwe hatarini na tupate tena janga kama ile tumepata hapa Mai Mahiu. It is important that ahead of time we protect the lives of people, and that's why we have concluded the mapping of all areas that are in danger of flooding or mudslides so that we can assist citizens to move away from those areas in time, because the forecast is such that there will be rain will be continuing for the foreseeable future, and there is already a lot of precipitation in many places, and therefore we are going to be asking citizens to move away from many areas that pose a danger to their security. Na kwa hivyo tutawatafutia mahali ya makao. Nafikiri najua kuna watu pengine hapa wako na haraka ya kurudi nyumbani. Mimi nataka niwasihi, tafadhali msiwe na haraka ya kurudi nyumbani. Serikali itaangalia maslahi yenu na tutatumana experts wakuje waangalie hii sehemu yenu yote. Kama tutapata maelezo kwamba jambo kama hili halitafanyika tena, basi tutawasaidia kurudi pale na kujenga manyumba yenu. Lakini vile vile kama itatokea maelezo ya kwamba hakuna uhakika ya kwamba shida kama hii haitatokea tena, tutakubaliana na nyinyi, hata kama ni kutafutia nyinyi makao mengine, serikali itanunua hiyo makao ndio muweze kuishi mahali ambapo hamutakuwa na hatari ya kubebwa na janga kama hii tena. Sijui kama tunakubaliana, kwa sababu na sio nyinyi peke yenu, hata wale wengine wote ambao wako katika sehemu kama hiyo, ni vizuri tuketi chini tuwe na makubaliano. Hatutaki turudi tena.